Anakata mle ndani mwangu mle.
Wapi? Mm.
Anakata, yani kwa kaje harufu kama vitunguu vinakatakatwa nini, nyanya nini, kama mtu ana roast fulani hivi.
Mm. Sawa.
Huku tena naimba imba nini.
Mm.
Sema huyu ni nani tena huyu?
Mhm.
Au kuna kitu au masikio yangu vipi? Mbona sielewi?
Sawa. Mm.
Nikaenda kwanza nikakaa pale kitandani pale nikawa nasikilizia kinachoendelea.
Mm. Mm.
Tena na mtu yule nakwambia kama ni tena yuko chapu sana, anaonekana yuko chapu sana yani kwenye mambo ya kupika nini.
Okay.
Baada ya muda nikasikia kama kuna harufu ya pilau fulani hivi nukia mle ndani mwangu.
Lakini huone kitu chochote.
Sioni kitu chochote.
Mm.
Lakini ni karibu kabisa na yani pale pale jikoni, lakini sio pale pale jikoni, yani juu ya jiko.
Mm. Mm.
Jiko langu pale huwa napikia pale.
Umo kwenye chumba chako.
Yani hewani hewani eh.
Mm. Mhm.
Nimekaa pale mtu kama ana roast fulani nyama nini. Harufu tu inanipata huko.
Njaa uliokuwa nayo.
Njaa sasa, yani kumbe kadri ya vile ambavyo vinajisikia ile harufu, njaa tena inaongezeka.
Mm. Okay.
Sababu ukiwa na njaa afu unasikia chakula fulani hivi, kwa hiyo ile njaa inaanza kukolea tena.
Yeah. Okay.
Lakini baada ya muda ile nimeangalia kumbe chini hivi, nilisikia kama kuna kitu kimelia pu. Ile kuangalia hivi nikaona kama kuna kapaja fulani kwa kuku.
Mm.
Tena ile kuku ambaye nono, ile kuku mkubwa ile ilikuwa ni jogoo kubwa sana.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kalostiwa amelowana nini mafuta nini kila kitu.
Mm. Imedondoka.
Imedondoka.
Mm.
Nikamchukua.
Imedondoka nini kama kwa hiyo?
Yaani ilikuwa kama hewani fulani hivi.
Ah, sawa.
Ukadondoka pale chini.
Ah.
Baada ya kufika chini pale ndio ikaonekana.
Ah, ilivyotua chini. Sawa.
Ehe, na kwa macho yangu ya kawaida ikaonekana.
Mm.
Ndio nikamwona kwa sababu ya njaa ile nilokuwa nayo ile, nikakumbuka hii imekuja kichawi.
Mm.
Mimi mwenyewe ni nini?
Mm.
Ni mchawi.
Mm. Mm.
Sasa siogopi chochote kile. Liwalo na liwe. Nikachukua ile.
Ehe.
Umeona?
Mm.
Ile nimekula mara ya kwanza ile. Ni tamu kweli kweli. Tena ni kama imezidishiwa fulani zaidi ya nyama zile za kawaida yani. Umeona? Nikahisi kama ni tamu kweli kweli hiyo nyama.
Okay. Mm.
Ukaona?
Mhm.
Nataka nipeleke mara ya pili. Kama kuna mtu hivi kanipokonya tena.
Mm.
Kaniachia tu ule yani kama kaniachia kama nanili tu ule lamani ya kwamba ilikuwepo nyama mchuzi mchuzi mimi mkononi pale najilambalamba tu ile mchuzi.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo imechukuliwa.
Ehe. Mm.
Huyo mtu tena akaanza kuimba huko anapika nini pilau nini kila kitu, nasikia tu harufu yani.
Mm.
Baada ya kukamilika ile process ya kupika ile, nahisi alikamilisha ile process ile.
Ndio. Mm.
Sasa hii baada ya kukamilisha tu ile, akaonekana ni yule yule binti.
Ah.
Umeona?
Mm.
Na vyombo alivyopikia ni vya kwangu.
Ya kwako.
Vya kwangu. Lakini pale jikoni hakuna ramani ya moto kama nilivyoacha.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Kuna chakula ambayo ameandalia.
Yeah.
Kile chakula kilichoandaliwa ndugu yangu.
Mm.
Kile kitamu kitamu ndio kimechaguliwa nini, nyama nini, kuku wamekaangwa nini, kila kitu, ubwabwa nini.
Sawa. Mm.
Soda pale zipo.
Mm.
Zipo kwenye sinia fulani hivi zimewekwa.
Amekuja na vitu vyote.
Amekuja na vitu vyote.
Ehe.
Kapika kapika kapika, kaweka pale.
Mm.
Ana swali moja tu.
Mm.
Tena baada ya kuziona sasa, kumuona live kabisa hivi, mwili ukawa unaishiwa kama nguvu hivi.
Mm. Ah, sawa.
Umeona? Ile njaa ikawa ni kali zaidi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Yeye anacheka tu.
Mm.
Tena anashika hilo paja kwanza. Kama anashamu kama kusogezea fulani hivi.
Mm.
Kama anakupa, kama anakulisha fulani anakusogeza pale nini mdomoni.
Mm. Mm.
Sasa nawe kwa ile njaa usishoboka kuacha ama ile.
Eh, ndio.
Alirudisha kwanza. Unaona?
Mm.
Usiwe na haraka, anakuambia usiwe na haraka nini. Au una njaa ni kali sana hapo unaona likidondoka hata chini uwezo uko ukijua ni si mpokonye huyu mtu vipi.
Okay. Eh.
Lakini basi kwa nguvu zikawa zinaisha tena hapo. Unaona?
Mhm.
Kaniuliza swali moja tu. Nahisi una njaa sana.
Mm.
Sasa chakula mimi hichi hapa. Ukitaka kibaki basi nikubalie ombi langu. Basi.
Mhm.
Yep.
Ukitaka?
Chakula kikibaki huku hapa kwako.
Mm. Yaani ule.
Ule kifupi yani.
Eh, eh.
Basi nikubalie ombi langu.
Mm.
Unaona? Japo hata kwa siku hii moja.
Moja. Mm.
Mimi nikawa nakataa pale.
Mm.
Nikawa nakataa. Kama hivyo basi mimi naondoka na chakula changu basi.
Mhm.
Tena akafunga safari ya kuondoka, nikamwambia hapana, nimekubali bana. Kubali. Kumbe.
Kwa hiyo kakubali.
Nikakubali tu kiaina.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekubali. Umeona? Zipitisha sasa, umekubali kwa lipi? Maana yake usikubali tu hivi hivi, zipitisha.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Umeona? Ah, chakula kaweka pembeni.
Mm.
Sasa nataka na mimi nizipitishe kwamba nimekubali, si unaelewa tena?
Mm.
Umeona? Nimshawishi ili amini.
Mm.
Nikamsogelea, nikawa nikamkumbatia fulani hivi, nikamchuma kama kawaida.
Mm. Okay.
Nimeangalia msosi.
Sawa.
Umeona? Yeye kwa akawa ameamini ile ni touch touch ile kumshikashika kidogo.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Akanipatia msosi. Umeona? Kwa sababu nilikataa, aliniambia nishiriki kwanza, nikamwambia mimi kwanza nina njaa kwanza hapa, nipatie chakula nikishiba basi mambo mengine yanaendelea.
Mhm.
Akanipatia chakula.
Mhm.
Nimekula, nimeshiba sasa nikabakiza chakula nikaweka pembeni.
Mm.
Sasa ile kwanza nina nguvu yani, nikajiamini tena nina yani niko fiti.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Kajitupia kwenda kulala. Na yeye akafuata.
Mm.
Ah, nimelala pale. Nimelala tu hivyo nikatulia.
Mm.
Umeona?
Sawa.
Ndio akawa ananitaka sasa ile tushiriki ile tendo.
Okay.
Nikakataa.
Ukakataa.
Ah, bwana usiwe na haraka sasa. Tutafanya tu.
Mhm. Eh.
Umeona? Kaendelea kulala pale. Umeona?
Mhm.
Akanishtua tena. Nikamwambia wasikiliza. Kilichokuwa kinanisumbua pale ni njaa tu.
Mm.
Sasa wewe ndio ulijichanganya, sio mimi ndio nimejichanganya. Wewe ndio ulijichanganya. Baada ya kunikabidhi chakula, yani kifupi, wewe sidhani kama kuna siku ambayo inaweza kujitokeza mimi na wewe tukashiriki tendo.
Mm. Mm.
Sidhani kama ipo. Na kama ipo, sio sasa hivi, wala sio leo, wala sio kesho.
Baada ya kushiba unaongea maneno hayo.
Baada ya kushiba.
Ehe.
Unaona?
Tuendelee.
Kwa hiyo kifupi,
Eh.
yani kwenye moyo wangu yani siwezi kufikiria wala kuwaza kwamba kuna siku labda naweza kashiriki tena nafasi hata kidogo.
Yeah.
Umeona? Na hivi vyote nilikubali, yani shukuru sana na hiyo busu ambayo nilikupiga.
Mhm.
Shukuru sana.
Mm.
Umeona? Yani shukuru hata hilo shukuru tu yani.
Ehe. Yeah.
Sababu nilikuwa na njaa tu.
Okay.
Kwa hiyo nimeshiba.
Mm.
Kwa hiyo kama kulala basi subiria ulale ile kukicha basi unaondoka.
Sawa.
Fresh.
Mm.
Kapatwa na hasira. Kumbe ni mjinga kama anatupia maneno pale, anatupia maneno, anatupia maneno pale.
Mm.
Akaondoka kichawi, akapotea tu hivyo hivyo ghafla.
Mm. Mhm.
Na mimi sasa sina noma yani, kwa sababu mimi najiamini, mwenyewe najiamini yani.
Yeah.
Vyovyote ile wala unaliwa, yani fanya vyovyote vile mimi niko fit yani.
Sawa sawa.
Akaondoka kichawi.
Mm.
Mimi nikawa nimebaki pale nikalala. Sababu nilikuwa nimechelewa kulala. Nilichelewa hata kuamka yani.
Mm.
Niamka saa moja, saa moja hiyo napiga mswaki ile na njaa kali tena hapo.
Mm.
Umeona? Kwa sababu nilikuwa nimepata chakula sasa. Kwenye vyombo vyangu nilikuwa nimehifadhi pale.
Sawa. Mm.
Kataka chukua chakula kuna nichemsha hapa nile hapa.
Mm.
Umeona? Ah, ile kwenda kufunua hivi sufuria hivi. Yaani kama halina ramani kwamba mtu alipika.
Ah.
Yaani limeoshwa, limesuzwa ndugu yangu jeupe kabisa. Halina hata sehemu yani kwamba halina ramani ya kwamba kuna mtu alikuwa amepika hapa.
Mm. Sawa.
Alafu njaa tena nikawa ni kali, ikawa inazidi njaa hapo.
Mm.
Umeona? Nikakumbuka, yaani nikienda kwenye ule mgahawa itakuwa ni majabu tena.
Ndio.
Itakuwa yani nitaendelea kula hasara tu, nitaendelea kula hasara mpaka mwisho.
Mm.
Ndio nikaamua kutoka sasa.
Mhm.
Nikapata idea kwamba hapa niondoke kwanza kidogo.
Sawa.
Niondoke kama kilomita 20 hivi, nikaondoka pale.
Mm. Mm.
Nikaenda sehemu nyingine. Huko ni mbali kidogo.
Mm.
Kwa hiyo huko nienda nikapata chakula nikala kama kawaida. Kwa sababu jambo la kupika lilikuwa limeshindikana kabisa.
Ah. Ah, pale nyumbani. Mm.
Kweli, pa naenda kule, nikipata na njaa naenda kule.
Kwa hiyo ukienda kule hamna shida.
Hamna shida, unakula.
Kwa nini kule ulikuwa unawezekana kula afu huku ndo alikuwa anaweza kuzuia? Kule alikuwa hawezi kuzuia?
Sema sawa. Hao wachawi si nao wana utawala, wana sehemu yao. Kwa ule ni utawala mwingine.
Ah, sawa.
Kwa ukienda kule kule kwenda kuna walinzi tena kama huku kwao.
Ah, sawa.
Kwa ukienda kule yeye itakuwa kama utaenda kutafuta vita.
Mm. Ah, kwa eneo la imani nyingine.
Huko ni imani nyingine.
Sawa.
Baada ya kuwa naenda kule kwenda kula kule, yule mwanamke alichoka kunifuatilia.
Mm.
Unakuwa wako wamestopisha hilo swala kunifuatilia kwa sababu nilimkataa. Umeona?
Okay.
Nimekaa sana lakini nikatafakari.
Mm.
Hivi kinachonitesa akilini ni nini na kilichosababisha mimi mwenyewe nikaingia kwenye uchawi ni nini? Mwanamke. Umeona?
Mm.
Ndio nikaamua nikachukua maamuzi bwana nimfuatilie kwanza wife, mke wangu yani.
Mhm.
Umeona?
Nikakumbuka nimfuate nani kweli, naanzaje sasa kwa mfano ili nimpate mwanamke.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Nikamkumbuka ile kiongozi alionizuia siku ile kuingia getini.
Mm.
Yaani sababu geti ilikuwa limefunguliwa lakini baada ya kujifunga sasa alitokaga mzee.
Ndio.
Nikamkumbuka mzee, nikamwambia niende nikamuelezee huyo.
Mhm.
Kweli nichukua safari ya kwenda kwa huyo mzee. Umeona, nilienda mpaka pale, nikamkuta huyo mzee.
Mm.
Nikamuelezea kwamba mimi nataka nionane na mke wangu. Akasema, wewe unataka kuonana na mke wako? Ndio. Basi poa, utaonana naye tu. Wewe usijali, wewe usiwe na haraka. Umeona?
Mm.
Mzee naye akawa na shida.
Mm.
Akanituliza kwa ananiambia rudi kwanza. Utakuja mida. Sasa nina kazi. Kwa hiyo siwezi kukupeleka.
Mm.
Katoka pale, baada ya muda kweli nikarudi.
Mhm.
Umeona? Akaniambia kiuhalisia kweli siwezi kukupeleka hivi hivi kwa huyo mke wako,
Mm.
kwa sababu huyo mwanamke tayari anamilikiwa na mtu mwingine.
Anamilikiwa na mtu mwingine.
Na mtu aliyomleta ndo anamiliki huyo.
Mhm.
Na vile vile anayemiliki ni kiongozi. Afu ni kama mfanyakazi tu.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo hilo swali la kukaa kwanza, nyinyi wawili kwanza muelewane.
Okay.
Basi poa, nikamwambia mimi nipeleke basi kwa huyo kiongozi anapofanyia kazi.
Mm.
Umeona? Akasema nitakupeleka, subiri kwanza. Nikatulia. Tena nikaenda kulala hiyo usiku, sababu niliingia usiku, nikaenda kulala, asubuhi yake ndo nikaja.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Akanipeleka kwa huyo kiongozi.
Mm.
Nilifika pale nikamsalimia kama kiongozi.
Mm.
Nikamsalimia. Sasa nikuta mambo anaposimamia pale ni kama watu wanafanya kazi, yani unaona, alikuwa anafanya kazi pale.
Mm.
Umeona? Sio alikuwa anachota maji nini.
Mm.
Umeona? Na mke wangu mwenyewe nikamuona kweli ni huyu hapa.
Yupo kwenye hali gani?
Yaani yupo kwenye hali tu kama ametekwa fulani hivi.
Mm.
Umeona? Lakini halingani na wale wengine, mateka wengine.
Mm.
Umeona? Yupo kikawaida yeye.
Kawaida kivipi?
Yaani kifaro wengine unakuta amekatwa hata ulimi, lakini yeye yuko salama hajakatwa ulimi.
Mm. Mhm.
Umeona? Kuongea anaweza, lakini mpaka afanywe madawa ndio aongee, sababu alikuwa amezuiwa kimadawa.
Mm.
Lakini umeona?
Mm.
Kukuona anakuona kabisa kwa sababu anaona, na pengine labda anaweza akakufahamu, lakini yaani kuongea na wewe ndio shida.
Mm. Mm.
Umeona?
Okay, so
Nikamtoa kidogo kiongozi, tukatoka watu wawili. Ndio nikamwelezea, mwambia sikiliza, nikwambie wewe mwanamke, kama nilivyokuambia tokea awali, huyo kiongozi si ndio yule yule ambaye tulikuwa tunapambana naye kipindi cha nyuma kabisa, yule ambaye alikuwa anamforce mwanamke kumuoa.
na huyu kiongozi ni nani? Mm. Ah, sawa sawa.
Umeona? Kumbe baada ya kumfikisha kule, alienda akamforce akamuoa kiaina, lakini sio kwamba kisiri, niseme ni kisiri yani.
Mm. Mm.
Umeona? Viongozi wengine kawa watambui kwamba alimuoa, lakini baadhi walikuwa wanafahamu.
Mm.
Umeona?
Okay.
Nikamtoa chemba.
Kwa yule jamaa ni mchawi yani.
Ni mchawi.
Okay, sawa.
Umeona? Na ana cheo kabisa pale, ni kiongozi.
Mm. Okay.
Nikamwambia kama nilivyokuambia tokea awali kwamba
Mm.
huyu mwanamke huyu naomba uniachie, kwa sababu kwanza umenifanyia mambo mengi sana, umekatisha ndoto zangu nyingi sana.
Mm.
Wewe ndio umefanya yote haya, mimi nikawepo huku, ni wewe.
Mm.
Umeona? Kati tokea awali nilikwambia kwamba huyu mwanamke yani ni ile nampenda.
Mm. Ndio.
Kuna kuomba tafadhali niachie mwanamke niondoke naye.
Mm.
Lakini alikataa.
Mm.
Hivi kwani usikate tamaa tu ukatafuta mtu mwingine? Mabinti mbona ni wengi sana.
Mm.
Kwa dharau kana niambia au nikuletee mabinti wengine waangalie wengine tofauti na huyo.
Mm.
Na wale mateka wengine, wale mateka wale wengine sasa.
Okay.
Umeona? Nikamwambia hapana. Tena mimi sina mengi sana. Umeona?
Mhm.
Mimi ninachohitaji mke wangu tu.
Mm.
Basi. Umeona? Alikataa.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Tena akaanza kunifukuza niondoke kwenye eneo lake.
Mm.
Umeona? Wakati mwanamke namuona lakini kwa akawa ananitoa pale niondoke.
Sawa.
Kwa hiyo tukaenda kwa yule mzee tena wawili, ajaribu tushauri, lakini mwenzangu akawa sikii kabisa.
Mm.
Kakataa kata kata. Umeona?
Mm.
Akaona isiwe noma sana. Akaniuliza shida si ni huyu mwanamke?
Mm.
Nikamwambia basi ndio. Na alishakataa kabisa kumwacha.
Mm.
Ndio. Sasa tuone kama utaendelea kuishi naye sasa.
Okay.
Umeona? Hapo hapo kimadawa alimfanyia kitu kibaya sana mbele ya macho yangu.
Mm.
Umeona? Alimfutilia mbali. Nani kifupi? Alimmaliza hapo hapo.
Kwa alimpa dawa kivipi yani?
Yaani kuna dawa fulani ambayo alipewa, umeona?
Mm.
Akawa anatokwa na damu sehemu nyingi yani.
Mm.
Mdomoni, puani, nini. Umeona?
Mm.
Alikuwa anatokwa na uchafu chafu mdomoni nini, changanywa na damu. Kwa hiyo ikawa imeisha.
Mm.
Na mimi bahati mbaya nilitaka kumwahi yule mwanamke, nikazuiliwa.
Mm. Okay.
Umeona? Sababu yeye alikuwa na walinzi. Wale walinzi wakanizuia, wakanishikilia ni kifupi.
Okay.
Mpaka mke wangu akakata roho.
Mm.
Umeona? Kilichobaki pale mimi niondoka tu na yule mzee.
Mm.
Na yule mzee hana maamuzi mbele ya huyo nani kiongozi. Yeye yuko chini kumbe yule mzee.
Ah. Sawa.
Na hana maamuzi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo akawa imeishia hapo mke wangu. Umeona?
Mm.
Baada ya kifo cha mke wangu,
Mm.
nikarudi, nikaamua tu kurudi na yule mzee. Kurudi mzee akanisihi aishe tu.
Mm.
Umeona? Nisiyafuatilie sana. Ataniangamiza na mimi. Kwa nikawa nimepotezea tu.
Mm.
Umeona? Kawa naishi pale, unajua tena ukishajiunga kule kutoka huwa si rahisi. Kwa hiyo nilizoea na yale mazingira.
Ah, sawa. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikijiuliza kwamba labda nijitoe huko, nakosa thamani kujitoa kule.
Mm.
Kwa hiyo hata kama nikirudi kule itakuwa nitaenda kufanyaje sasa?
Ah, sawa.
Unaona, huku mazingira nishayazoea huko.
Mm.
Unaona? Nikachukua tu uamuzi wa kwamba angalau na mimi nipambane. Nikakumbuka kweli huyu naye alikuwa ni kama mfanyakazi kama mimi tu.
Mm.
Aloniulia mke wangu.
Mm.
Lakini kumbe naye alipambana labda kinamna fulani ndo akapata cheo.
Mhm.
Kwa na mimi nikawa natamani sana nipande cheo.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Kweli. Siku moja nilikuwa nimelala usiku.
Mm.
Umeona? Shangaa yule mzee kanitokea tena.
Mzee upi?
Yule mzee ambao alonipeleka yule kiongozi yule.
Mm.
Kanitokea mle ndani. Sijakaa sasa akatokea tena na watu tena wawili.
Mm.
Ni wa mle mle kwenye chama.
Okay.
Wakawa watatu.
Mm.
Wakaniambia utaratibu wa Gambosh.
Mm.
Umeona? Wa chama chetu.
Mm.
Ukiwa mwanachama kama wewe, umeona?
Mm.
Huwa kuna utaratibu wa kutoa kafara.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Na zamu imefika ni kwako. Na endapo utatoa hii kafara, utapandishwa cheo.
Mm. Okay.
Umeona? Na utakuwa na cheo chako.
Mm.
Umeona?
Sawa.
Mimi nikawa najiuliza pale, nikakaa kimya kwanza kwa dakika kadhaa.
Mm.
Natafakari, imefikia tena huko.
Mhm.
Nikikumbuka sijui nianze kutoa binadamu nimtoe nani sasa.
Mm.
Natafakari hapo. Umeona?
Mm.
Nilikaa kimya, mara yule kiongozi na akaniambia. Umeona?
Mhm.
Na kafara hii utatoa, yani damu yako, kifupi ni damu yako.
Mm.
Umeona? Ndugu yako unayempenda.
Mhm. Mm.
Umeona? Tena kabla kuniambia hivi kwamba unayempenda, walinipa kimaumbo fulani hivi.
Mm.
Waliniambia kimaumbo fulani, akaniambia kwamba tukurahisishie.
Mm. Sawa.
Umeona? Sisi tunataka kuku.
Mm.
Umeona? Kuku aliyenenepa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kutoka kwa pale kwenu.
Mm.
Umeona? Unaoishi nao pale.
Kuku aliyenenepa. Mm.
Nikajua mimi nikamwambia mimi sina kuku bana, mimi sijafuga kuku.
Ndio akaniambia hatujamaanisha hivyo. Tunahitaji ndugu yako unayempenda. Umeona?
Sawa.
Nikatulia nikawa natafakari. Tena kwanza moyo ulishtuka hapo. Ndugu yangu tena.
Sawa.
Pale nikatulia. Nikakumbuka sababu niliyataka lazima tu niyafanyaje?
Nimalizie.
Niyamalize. Kwa sababu na mimi ile ujasiri nishapewa ujasiri ile dawa nini kwa sababu ya mambo ya kule.
Ndio.
Kwa hiyo nina ujasiri fulani, yani siangalii si huyu ni nani, huyu ni nani. Kifupi niliamua. Tena waliniambia nichague.
Okay.
Kwa sababu walinipa watu wawili tu. Tunamtaka babako au mamako.
Okay.
Mimi nikamwambia baba akakataa. Ndio nikamwambia mama.
Sawa.
Wakakubali. Tena wakafurahi,
Au wazee.
wakaondoka. Tumekaa zimepita kama siku 20 hivi. Kwa hiyo nikawa nimesahau kwamba niliomba nini na nini. Kwa hiyo nikawa nimepotezea kabisa. Nilikuwa naishi tu hivyo.
Okay.
Unaona? Siku ya siku mama kama alipata kama homa kidogo. Yaani tena alikuwa mzima. Kufikia mshale saa 10